Ile mechi ambayo Simba walichukua ubingwa wa Community Shield kule Tanga, kuna matukio ambayo yalikuwa ni favorite zaidi kwa Simba kuliko kwa Yanga. Sijui umenielewa. Nafikiri unakumbuka ile derby. Na ilikuwa ni mechi ya kwanza ya Gamondi, kitu kama hicho, nafikiri kumbukumbu zangu ziko sawa. So nafikiri kwa yale matukio ambayo yalitokea pale, kwa mtu yoyote labda angecount kwamba Arajiga ni shabiki wa Simba au ni mtu ambaye amekosa credibility ya moja kwa moja kuchezesha mechi kama hiyo. Lakini tukifuatilia michezo mingine sasa iliyotokea, kuna mechi gani ambayo amewakandamiza Simba ukasema ibana Simba wamekandamizwa? Watacount mechi ya Azam. Mechi ya Azam hakuna issue yoyote ambayo ilitokea ukasema Simba hapa walinyimwa au Azam walibebwa dhidi ya Simba. Unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu. Ndio maana mimi naamini itakuwa ni ngumu sana kunishawishi kwamba huyu jamaa ni shabiki wa Yanga. Na hata kama ni shabiki wa Yanga hatufahamu, lakini ni shabiki wa Yanga kwa sababu kwenye timu zetu za Simba na Yanga lazima utakuwa na timu moja ambayo unaipenda. Lakini tunatakiwa tuangalie kile ambacho anakifanya uwanjani ni kipi. Kama anafanya kitu kwa ubora, basi lazima tumcount kama mtu muhimu na ambaye anatakiwa au mtu tajwa ambaye anapaswa kuchezesha mechi kama ile, mechi yenye tension kubwa. Yes.
Tuizungumzie mchezo wenyewe. Dabi nne mfululizo mnyama Simba anapoteza. Hii ni dabi ya tano. Nini hasa anatakiwa kukifanya au tutaenda kushuhudia dabi ya aina gani? Huenda dabi zilizopita Simba hakuwa kwenye ubora kiasi hicho hadi kupoteza, na hii dabi inaenda kutupa taswira ya aina gani?
Kiukweli mechi ni Simba anaenda kama underdog kabisa. Yaani wanaenda kama watu ambao hawapo katika ule muktadha wa kuamini kwamba mechi inaenda kuwa nyepesi kwao. Tofauti na Yanga. Unajua Yanga msimu huu wamefanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chao, ameondoka kocha Miguel Gamondi, akaja mwingine ambaye ni Ramovic, sasa hivi yuko Miloud Hamdi, makocha watatu, lakini ndio timu ambayo bado ni timu ya kuogopwa zaidi kwa sababu inapata matokeo recently na tena kwa mfululizo na tena matokeo mazuri na makubwa. Timu ambayo imefunga magoli 58 kwenye ligi inaonyesha namna gani ni timu ambayo ni ya kuogopwa zaidi. Na unaikompea na Simba ambayo ni timu ambayo bado inajenga timu, hata kama Simba kuja kuchukua ubingwa, lakini still unaona kabisa kuna vitu ambavyo Simba wanavitengeneza kwenye timu yao. So Simba wanaenda kama timu ya pili, yani ni kama underdog ambao wanaenda kucheza na Yanga. Lakini pia underdog wao unathibitishwa na matokeo ambayo wamepata katika michezo minne mfululizo iliyopita. Yani wamefungwa mara mbili kwenye ligi msimu 2022-23, mara mbili 5-1, 2-1, wakaja wakapoteza michezo mingine miwili mfululizo, kwa maana kwamba kwenye ngao ya jamii, lakini pia wakapoteza kwenye nini walipoteza tena? Ilikuwa ni kwenye FA na kwenye nini? Kwenye ligi mzunguko wa kwanza. Yes, kwenye ligi mzunguko wa kwanza na kwenye FA, kwenye hiyo Community Shield. Kwa hiyo unaona kabisa Simba ni wepesi sana kwa Yanga katika michezo minne iliyopita. So nafikiri wanaenda katika mazingira ya underdog zaidi. Lakini mpira una utofauti wake. Tujaribu kuangalia kwa sasa hivi, hii mechi itakuwa ngumu. Na naamini hata Simba wakishinda hii mechi, hata akitoa sare, nafikiri itakuwa ni mafanikio makubwa kwao, kwa sababu wanakutana na timu ambayo iko well organized, timu ambayo imeunganika sana. Yaani Yanga ni timu ambayo iko very very compact. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ngumu ambayo Simba wanaenda kama timu ya pili, lakini kitakachotokea katika mchezo nafikiri kitakuwa ni ndio kile ambacho tunasema bana, kitatabainisha kwamba ni timu gani ambayo ni bora zaidi ya mwenzake katika mchezo huo. Lakini mpaka sasa hivi Yanga ni timu bora zaidi kwenye ligi kuu tofauti na Simba.
Dabi ya tatu kwa upande wa kocha Fadlu Davids, kwa sababu dabi mbili tayari amecheza akiwepo na Simba na zote alipoteza. Hii ni dabi ya tatu. Kutakuwa kuna advantage yoyote kwa upande wake kwamba tayari anawafahamu Simba tofauti na kocha Miloud Hamdi ambaye ni mgeni kabisa?
Yeah, inawezekana. Unajua hata mchezo wa mwisho ambao walikutana Simba na Yanga ni maamuzi tu ya muamuzi Ramadhan Kayoko, lakini Simba walikuwa wanaonekana kabisa ile mechi wanaenda kushinda na matukio yalikuwa yanaonyesha penalti tatu zilikuwa za Simba wazi wazi. So nafikiri ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo pengine Fadlu angepata ushindi, lakini ni wakati mwingine tena yeye kuprove kwamba ni kocha wa namna gani. Kiukweli Katika michezo miwili iliyopita alicheza dhidi ya Yanga, naweza nikampongeza, yani ile kupunguza idadi ya mabao, lakini pia kuonesha competition ya moja kwa moja, hasa katika mchezo wa pili ambao Yanga alishinda 1-0. Achana na mchezo wa kwanza ambao ni kama Fadlu na yeye alikuwa bado haifahamu Simba vizuri, lakini kwa sasa hivi ni mtu ambaye anafahamu kikosi chake, anajua ni nani ambaye akimwanzisha anapata nafasi na anaweza akashine. Nafikiri ni wakati sahihi sasa wa Fadlu kwenda kuifunga Yanga, yani with no hesitation yoyote, nafikiri ni wakati Fadlu anatakiwa ifunge Yanga kwa sababu ameshawaona, lakini pia kikosi chake anacho. Kwa hiyo ni muda sahihi sasa wa kufanya hivyo.
Mbili zote amepoteza. Akipoteza hii derby tutaitem kama ni kwamba amefeli kabisa kwenye ligi ama amefeli kuwafunga Young Africans.
Kwenye ligi atakuwa hajafeli kwa sababu bado msimu hujaisha na Yanga pia wana michezo mingine migumu ikiwemo mechi dhidi ya Azam, lakini na michezo nyingine ambazo zinaweza zikatokea kama surprise, lakini nafikiri ndio mchezo mmoja. Lakini kwa Simba yeye hatakuwa hajafeli, ila atakuwa kwenye ligi atakuwa hajafeli, ila kucheza dhidi ya Yanga atakuwa amefeli. Yaani atakuwa amekuwa outshined na pengine kwake haitaleta taswira nzuri kama kocha mwenyewe atajitathmini, kwa sababu malengo ya Simba pamoja na kwamba wanataka kuchukua ubingwa, wanasema ndio wanajenga timu, lakini katika moja kati ya vipaumbele vyao nachotambua kabisa kwenye derby yoyote duniani hautakiwi kuwa mnyonge wa mpinzani wako kwa zaidi ya mara mbili, na ikifika mara ya tatu anapoteza dhidi ya Yanga kidogo itakuwa ni changamoto kwake. So nafikiri ni mechi ambayo bado nafikiri itakuwa ina ugumu sana. Sioni Simba atafungwa katika muktadha wa namna gani, lakini sioni pia Yanga atafungwa katika muktadha wa namna gani, kwa sababu Yanga bado ni bora. Na kibaya zaidi watu wana underrate Yanga, wanaichukulia kama timu ambayo msimu huu imefeli, lakini tukija katika upande wa takwimu Yanga ni timu bora sana. Yaani ni timu ambayo bado inapaswa kuogopwa, inapaswa kupewa heshima zote, na hicho ndio kitu ambacho Simba wanatakiwa kuzingatia katika mchezo ambao watacheza dhidi ya Yanga.
Tuzungumzie kitu kimoja pia hapa kuhusiana na hii derby. Kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na masuala ya ubingwa. Wapo ambao wanaamini kwamba kati ya Simba ama Yanga akipoteza derby itakuwa ni bye bye kwenye ubingwa, licha ya kwamba umesema kwamba Simba hawatakuwa wamepoteza kwenye ligi bali watakuwa wamepoteza kumfunga Young Africans. Kila mmoja anaamini la kwake. Wewe unaamini vipi kuhusiana na hili kwamba kama Simba akishinda atakuwa ndo anajiandikishia kupata ubingwa ama Young Africans akishinda atakuwa anajikatia tiketi ya ubingwa?
Simba akishinda hii mechi atachukua ubingwa. Yanga akipoteza hii mechi, akishinda hii mechi anachukua ubingwa. Kwa sababu Yanga akishinda gap la point unakumbuka linaongezeka. Simba walitoa sare hapa dhidi ya Azam. So itakuwa ni itachukua muda kidogo Simba kuweza kulifix hilo gap la Yanga. Lakini wakati huo pia Simba watakuwa na pressure zaidi, watashindwa yani wachezaji kidogo wataingiwa na hofu kwa sababu pressure itakuwa kubwa, watazungumza vibaya kwa nini wamepoteza dhidi ya Yanga. Lakini pia kocha mwenyewe, kocha anaweza akawa yuko stable, lakini wachezaji wanaweza kidogo psychologically wakaathirika kutokana na kupoteza mechi kama hiyo. Lakini endapo Simba watashinda hii mechi, naona kabisa Simba wanaenda kuchukua ubingwa. Yanga wakipoteza hii mechi hawatachukua ubingwa. Kwa sababu gani? Naamini kuna mechi nyingine tena ambazo ni ngumu kwao, kama mechi ya Azam dhidi ya Tabora, na kuna mechi nyingine sijui saba zimebaki huko. So nafikiri mpira lazima utatupa majibu, utatupa surprises pia. So nafikiri kwa Simba wakishinda hii mechi, moja kwa moja tiketi ya ubingwa hii hapa.
Dakika 20 za Ikangalombo alizipata dhidi ya Pamba Jiji. Umemtazama kwamba ni mchezaji wa aina gani na anaweza kuongeza kitu gani hasa kama atapewa nafasi kwenye derby?
Mchezaji mzuri ambaye natamani kuona anapata muda pia zaidi katika mechi ya derby. Mechi ya derby natamani apate dakika 30 za mwishoni, ni muone kama anaweza akawa ameongeza kitu ambacho kikani impress zaidi baada ya mechi iliyopita, kwa sababu ni mchezaji mzuri, ana movement nzuri, ana speed, lakini pia anaweza kucreate, japo sijaona ule ubunifu wa moja kwa moja kwa sababu ni winga, lakini ni mchezaji ambaye ukiwa kama winga lazima uwe na hiyo speed, yani uwe na pace, uwe na maamuzi. Kama utakumbuka goli la pili la Yanga ndo alitengeneza pasi ya goli, kwa maana tunaita pre-assist. Yani alitengeneza kwa muassist ambaye alikuwa ni Aziz Ki, alikuwa ni Max Nzengeli, alafu Aziz Ki akafunga goli. So ni mchezaji mzuri, niliona touches zake, niliona mikimbio yake, ni mchezaji ambaye unaweza kusema kweli Yanga walifanya usajili mzuri, kwa sababu unajua Yanga pia kwa miaka ya karibuni imestruggle kupata winga mzuri. Yani katika kitu ambacho Yanga wameteseka kwa miaka karibuni kupata winga, kina Dennis Nkane, wakina Jezi Moloko, akina Kisinda, watu wamefeli. Mtu kama Faridi Musa injuries zimemfelisha.
So unaangalia unaona kabisa Yanga wanahitaji kupata winga ambaye anaweza akawa ni winga akawa prolific kidogo, kwa sababu timu yao imekuwa inacheza kwa viungo wengi, ambapo kwenye kasi wanakuwa wana mchezaji mmoja pekee ambaye anaweza akawa mzuri kwenye transition, mtu kama Clement Mzize, lakini hao wengine wote ni wachezaji ambao wao wanategemea zaidi maarifa kuliko kasi. Lakini sasa kwa mtu kama Ikangalombo anaweza akakupa maarifa akakupa na hiyo kasi, akicheza na mtu kama Clement Mzize, basi unaweza ukaona duo moja nzuri sana.
Prince Dube ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiwasumbua sana Simba hasa akiwa na Azam FC. Unaona linaenda kujirudia hili kulingana na performance yake?
Naweza kajirudia kwa sababu unajua mpira bana, mtu akishakuzoea amekuzoea tu, na hiyo imetokea kwa wachezaji wengi. Unaweza kukuta ni mchezaji ambaye kiuwezo sio mzuri sana na sio mbaya sana, lakini inapotokea amekutana anacheza na timu fulani anakuwa mzuri. Kibongobongo hata hapo kwa Simba pia wenyewe wana Kibu kama unakumbuka. Kibu anafunga msimu wa 2021 22, na anakuja tena kufunga katika ule mchezo ambao anapoteza goli 5-1. Ni mchezaji ambaye sasa hivi ni kama imeshakuwa kwa utaratibu, akikutana na Yanga anakuwa mtu hatari zaidi. So Dube kama utakumbuka mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Simba akiwa na Yanga kwenye mechi ya Community Shield, kuna goli la wazi alikosa naye, alipiga mpira ukapita pembeni kidogo mwa nguzo. So ni mchezaji ambaye Simba bado inabidi wamwangalie kwa sababu ni mchezaji hatari, alafu kadri mechi inavyozidi kwenda sasa wenzake wanapofunga mabao na yeye anakuwa anapata ile confidence. Ndio maana ukiangalia Yanga wanapopata ushindi wa magoli mengi au wanapopata ushindi ambao unakuwa una magoli matatu, lazima utakuta Dube amefunga, kwa sababu mechi inapokuwa nyepesi na yeye Dube anaingia katika mazingira ya kuwa ya ule wepesi wa mechi na anapata bao. So nafikiri ni mchezaji ambaye Simba bado anapaswa kuwa naye makini.
Tuanze kwa Simba, wachezaji wa kuchungwa sana sana kwa upande wa Simba ni wachezaji kama nani na eneo gani?
Jean Charles huwa ni mchezaji ambaye haangaliwi sana, lakini mchezaji ambaye anatokea sana kwenye moments muhimu, alafu akikosekana Simba huwa ana struggle. Mfano mechi ambayo Simba walicheza dhidi ya JKT Tanzania, hakuanza ile mechi, Simba wali struggle sana kwenye kutengeneza nafasi. Alivyoingia Simba wakapata penalty na ile pasi ilikuwa inaenda kwa Kapombe. Alafu mechi ya juzi ambapo Simba pia wameshinda 3-0 dhidi ya Coast, wakati upo uwanjani Simba ilikuwa anacheza mpira mzuri, alivyotoka unaona kabisa Simba ili struggle, haikuwa inatengeneza nafasi na hakukuwa na movement za hatari. Ni mchezaji ambaye ni wa kuangaliwa sana kwa sababu hizi namba ambazo amezipata hajazipata kibahati bahati. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza Yanga wakawa mizubatu kidogo, akapiga cross wenzake wakafunga, au akafunga mwenyewe, au ikatokea penalty akafunga. Lakini mchezaji mwingine wa kuchungwa ni Kibu Dennis. Sijui umenielewa. Speed ya Kibu, nguvu ya Kibu, lakini tunasema ule ubora wa Kibu Dennis katika mipira ya hewani itakuwa ni kitu cha kuogopesha. Lakini kingine ambacho ni Yanga wanatakiwa kuwa nacho makini ni kwenye box pindi Kibu anapokuwa na mpira, penalty zinaweza zikatokea katika mazingira kama haya. Mchezaji mwingine wa Simba kwa mchunga ni Elie Mpanzu. Amekuwa bora sana, magoli mawili kwenye ligi, assist mbili kwenye ligi. Ni mchezaji wa kuogopwa na ana spidi sana, yani Kibisawala ana spidi. Kwa hiyo fullback ambaye atakuwa anamlinda Kibisawala, it's obvious atakuwa ni Israel Mwenda, atakuwa na kazi kubwa sana. Shomari Kapombe upande wa kulia ni mchezaji wa kuchungwa sana kwa sababu mashambulizi ya Simba kwa mechi za karibuni tu yanatokea katika upande ambao anacheza Shomari Kapombe. Hao ni wachezaji ambao ni wachache tu. Wengine wote ni wazuri, lakini nazungumzia wale wachezaji ambao ni wa kuchungwa zaidi kwa sababu wao wamekuwa wakijaribu kufika kwenye maboksi ya wapinzani tena kwa spidi zaidi. So endapo Yanga watashindwa kuwa makini, hao wachezaji watakwenda kuwaangamiza.
Turudi kwa upande wa Young Africans.
Mchezaji wa kumuogopa zaidi kwenye kikosi cha Yanga ni Clement Mzize. Ana spidi sana, alafu ana uwezo mkubwa sana, hatumii nafasi nyingi, yaani hapati nafasi nyingi, lakini nafasi chache ambazo anazipata Mzize lazima atakuadhibu. Tukiwa wa kweli, yani nafasi mbili anaweza akafunga zote mbili au akafunga moja, ambapo hiyo ni ratio nzuri tu kwa mshambuliaji. Anacheza pembeni, lakini unaona ni mtu ambaye pamoja na kucheza pembeni lakini analitazama sana goli. Wa kwanza huyo. Alafu mwingine ni Pacome Zouzoua. Ni hatari huyu jamaa. Akishika mpira mguuni kupoteza inabidi mumfanyie foul, na tena ndo ukute siku hiyo ana vibe, ndo hapo tena mnashindwa kumkaba. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine ambaye nafikiri Simba anatakiwa kuwa naye makini sana. Mchezaji mwingine Ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ni wa kuogopa vile vile. Kwenye mechi kadhaa ambazo hatujamtaja kwamba ni mchezaji ambaye amezoea kuwafunga Simba, lakini ni mchezaji ambaye akikutana na Simba kwenye gemu nne anaweza kafunga mara tatu, kwa sababu tunakumbuka since amekuja Tanzania amewafunga Simba. Unakumbuka goli la free kick kwenye ushindi wa goli 5 alifunga magoli mawili, kwenye ushindi wa goli 2-1 alifunga goli moja, alafu yes, nafikiri mpaka hapo. Sasa nini tena ambacho nataka kwa Aziz Ki? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari, Simba wanatakiwa kuwa naye makini. Wa mwisho ni Max Nzengeli. Either ameanza au ameanzia benchi. Ni mwepesi sana kuingia kwenye boksi, ni mwepesi sana kwenye kutengeneza nafasi afu pia na speed. Kwa hiyo anatengeneza nafasi afu anaingia kwenye mazingira ambayo yatakuwa ni hatari zaidi. Mwisho wa siku anakuadhibu. So nafikiri hao ndio wachezaji ambao Simba wanapaswa kuwaangalia zaidi kwa Yanga.